Sana omena. Hii ni kwamba omena hawa wanapotoka kwenye ziwa hivi ndio wanapoanzia, wanaanikwa kisha baadaye waweze kufika sokoni. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo ambapo samaki wanaweza kuchukuliwa. Baada ya kuweza kuchukuliwa, wanaweza kuwekwa kwa cold room kisha waweze kuuzwa siku ile nyingine. Kumbuka samaki anatumika mahali kwengi sana. Wanapotoka hapa kwa Lake Victoria wanafika kwa mchuzi, kisha baada ya hapo wanaweza kuuzwa, na wale wanaobaki tumewajulisha kwamba wanaweza kuwekwa kwa cold room. Cold room ni chumba cha kuweza kuhifadhi samaki. Vile kufungua ule mradi wa Pae itaweza kuwa na usafiri, watu wataweza kusafiri kwa kutumia ile water bus kuelekea Kisumu na hata mahala pengine. Kwa kipindi kirefu sana weka chumvi, basi anamtumbukiza, lakini hoja tuone. Asha. Pia vile vile tuwashangilie jamani na makofi. Ni kama Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga hawataki kupikiwa, wanapika wenyewe samaki huyu. Wanajipikia wenyewe samaki huyu. Hawa ni wapishi hodari, mpishi nambari 1 nchini na mpishi nambari 2 nchini. Unajua upishi wa samaki unakuanga na wenyewe. Hasa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga wameingia, lakini wako na haraka na yule samaki kwa sababu kitoweo kitamu direct from the lake. Na anapomkamua mafuta, tumpige makofi na kumshangilia. Asante sana Mheshimiwa Rais ametoa samaki wake hivi sasa ni Mheshimiwa Rais. Na anapomkamua mafuta, tumpige makofi na kumshangilia. Asante sana Mheshimiwa Rais ametoa samaki wake hivi sasa ni Mheshimiwa Raila Odinga anapotoa samaki wake kwa utaratibu, na pia vile vile kuweza kuwa na mtabibu ambaye ataweza kuwaangalia watoto hao. Na tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais upande huu wa child care aweze kuona mahala ambapo watoto wetu, watoto wa wachuuzi wa samaki, wauza samaki wote wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuweka watoto wao hata kama wako ndani ya kazi, wasiweze kukosa nafasi hiyo. Ilia sana kwa mbwembwe, shangwe, vifijo na nderemo, kwa maana ni muda mrefu sana wameweza kuwa wanauza samaki mahala ambapo ni pajua, mahala ambapo hapana heshima na mvua vile vile. Lakini siku ya leo baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuahidi, basi siku ya leo ameweza kuwafungulia soko hili. Soko hili litaweza kuwafaidi wote wale wauza mboga, wauza omena, samaki vile vile. Wanashangilia kwa restaurant ile ili waweze kuwa watakula samaki hapa siku ya leo. Nimekuambia kwamba kufika hapa Na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kula samaki kwenye soko hili. Asante sana kutoka kwa chairman wa soko mahali popote ulipo, sound check
Tumekula 10. Mimi nimeshangaa ikiisha.
muda wote ili wakaweze kutuhutubia. Tutawakaribisha kwa shangwe na vifijo na nderemo wajue wako Homa Bay. Namna gani? Basi tukae tayari kuwakaribisha ili waje waweze kutuhutubia. Kumbuka pale Mheshimiwa Rais anaangalia samaki ambaye ameweza sasa hivi ameweza kushika nambari 1 kwa sababu ni samaki mkubwa zaidi tumeweza kumuona. Ni takriban kilogramu 50